The Green Voice, we are green.
Ni vikao, sawa jamani? Chama ni vikao, chama ni kuzungumza kama hii. Chama, unajua watu wanafikiri chama ni kufanya tu uchaguzi. Sisi sio wa uchaguzi, sisi ni wa kufanya vikao, na tunasema kazi iendelee. CCM hoye! Na mwenyekiti, mimi nimeshangaa sana, mwenyekiti amesahau tu kusema, mwenyekiti wa kijiji, tembea kifua mbele, chama kimekuamini na kimekupa ridhaa. Licha ya kukuamini chama, wewe ni mjumbe mwenzetu wa mkutano mkuu wa mkoa, jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo
pia nimeona huyu kijana ni mchapa kazi, nimehama Chadema, nimerudi CCM. Nafikiri alionirudisha ni Vasco Mgimba, si vinginevyo. Hapo mambo mengi.
Naomba msiwe ndugu ya kuuza, kwa sababu mimi kijiji nakifahamu, msiwe wa kudanganywa kwamba tuko huku, kesho anakuja tuko huku. Hiyo mimi nawakatalia. Nataka wote mfuate nyayo nitakazokanyaga mimi ya kumchagua Mheshimiwa Vasco Mgimba kwa diwani wa kata yetu ya Lubende ambayo kuna miradi mingi.
Iyena iyena CCM nambari 1. Iyena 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 CCM nambari 1. CCM hoye!
Vijiji vyote msiseme anafika Madindo tu. Msiseme pale hapa, hata kwangu pale anafika siku zote. Sasa mwenzenu, nataka niseme hivi, kama mzazi wenu na nyinyi wenzangu wazazi wangu pia, hivi huyu kijana tumwenzi kwa nafasi zake zote na kwa hali yake yote, aendelee kutuongoza hii miaka 5. Na miaka 5 mimi nitasema ni form 2, hajaingia form 3, mpaka aingie form 5 mpaka 6 huyu kijana. Ndio. Sasa mimi nataka niseme ndugu zangu ninyi hapa sasa tunachokiongea mimi, nyinyi wenzangu ni barua. Nyinyi ni wachache tu. Nyinyi wenzangu nasema hii hapa ni barua. Nazungumzia kama mzazi ya wazazi, nazungumzia nyinyi wenzangu.
Kwa sababu kama tunataka maendeleo, Vasco Mgimba analeta maendeleo. Tunayaona anatosha. Sasa tutakapobadilisha huyo mtu tunataka nini? Haya, na wakati ule muda walikuwepo kama walivyoongea wenzangu. Walikuwepo, mambo haya walikuwa wanayaona, walikuwa hawafanyi. Haya, niwaulize, haya makanisa walikuwa wanayaona hawayaoni? Sasa kwa nini hawakuwezesha jambo lolote? Kwa mfano kanisa la wale, lakini sasa hivi wanasali mle ndani. Nani basi makanisa yote wenyewe tunaona. Sasa shida yetu ni nini jamani? Shida ni nini? Tunataka nini? Mimi mwenzenu nawaombeni wamama wenzangu, wamama mpo? Siku ya mwisho nataka niwaagize wamama wote, tunakuja hapa ukumbini kumbeba Vasco Mgimba.
Hatujafanya hivyo kama alivyofanya kijana wetu wa Vasco. 15 tumekaa miaka ya bure tu. Mfano tu basi. Lakini sasa kijana muangalie jamani, muangalie. Yaani mabarabara kila kitu. Je, tukimpa kipindi cha pili? Kipindi cha pili itakuwa namna gani? Hivi
Vasco au hatutampitisha? Kuna watu niwaambie siri moja, walikuwa wanafanya shughuli za madaraka, walifanya udiwani muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10. Lakini badala yake sasa wanatengeneza mazingira kwamba kumtafuta mtu kumwandalia ili kwamba aje ampokee Vasco kwa sasa. Huyu mtoto umempeleka shule form 1, anafika form 2.
Na kwa Vasco tunasema hivyo hivyo kwamba atakayekuja atakaona cha moto, ajage tu waje, ila fedha kuleni. Tandika. Kula. Nyie chaguzi mnaziona chaguzi zinavyokwenda. Tunakwenda. Asante sana, nataka niongee namna vile. Basi mimi nafikiri wananchi wanachama tufanye hivyo kwamba muda ni nani kwa ina wa mbele wote kwa pamoja.
Vasco hoye! Kamonga hoye! Samahani nimetumia mkono sio mzuri, lakini naomba msamehe, lakini sivyo hivyo. Bwana Samia Suluhu Hassan hoye! Jamani, Kupitia anayetambua Ludende wanaishi wakina nani wakina nani. Ndio maana hata mimi mzee wenu kama katibu wa jumuiya ya wazazi kata, kupitia Mheshimiwa Kichizi kama mwenyekiti wetu wa tawi hili hapa, kaniletea hata pikipiki ili nije niongee na ninyi. Kwa hiyo hii pikipiki imenifanya nije huku ili niweze kuongea na ninyi. Haya. Haya. Kwa sababu ninavyosema hivi, mimi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Maholongwa miaka 10 sikuweza kwenda kumwangalia mgonjwa wala nani. Sasa huyu hapa anaangalia. Sasa mtaenda kwingine. Wani ni sio chini kama huyu kijana. Kwa kusema haya machache, hongereni sana wajumbe na wapeni ujumbe huu mkaelekeze huko mnakotoka. Siku inayofika kama huyu kijana anachukua fomu, tufe na huyu kijana. Napiga magoti kwa mara ya pili.
Sawa jamani? Ndio maana tumesema vitu vingi sana. Tumesema jamani, Waludende itakuweje? Kwanza mimi najikatalia kama mimi nimejisemea hata kwa wenzangu hata nafika. Kwanza mimi sitaki watu wachukue fomu. Nitafanya kila linalowezekana. Nitafia mtoni mimi. Sitaki. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sisi tunataka tutoke na sifa Ludende. Kwamba Ludende wamegoma uchaguzi wa diwani, wamesema anatosha. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM safi. Safi. Tulipie chama kiwe hai. Na siku ya mwisho Vasco Mgimba mbele kwa mbele. Maana mambo yote anayoyafanya tunayaona, hakuna anayesinzia. CCM moto. Moto. Hakuna anayesinzia, wote tunaangalia. Tunaona sehemu zote zilizolala saa hizi zimeamka. Ziko moto moto. Mashule mengi yalilala yalikuwa yanasinzia.
Enda kuguswa. Na sasa huyo ni Vasco kwenye kata alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana. Alikuwa mwenyekiti wa vijana kata ya Ludende. Nakumbuka kwa miaka ile. Lakini bado alikuwa alitumia uwezo wa kaka kipato wake kadogo, bado alikuwa anakula na wana chama wenzie. Sasa ni watu wachache sana. Sasa leo kuja kuchukua udiwani, leo wabibi wanamjua Vasco. Watoto wanamjua Vasco. Wako mashuleni vitu wametumia. Bibi nyumbani chumvi zinawafikia. Nani kama Vasco? Hayupo. CCM hoye! Sitawachosheni sana maombi yangu. Maombi yangu kwa wapiga kura wenzangu. Naamini leo hii nyinyi mlioketi ndani mmeaminiwa. Mtamchagua diwani, mtamchagua mheshimiwa mbunge. Sawa jamani? Na kura hizi tutakwenda kuchagua kwenye matawi yetu. Siamini kama tutahamishwa. Kura zitaeleweka kwenye matawi yetu. Na sisi tutafanya kazi ya uchunguzi kwenye kata ya Ludende. Ni tawi gani limepungua kura zaidi, ni nani walikuwa wanafiki?
Kelele juu ya barabara tangu miaka hiyo tunapata uhuru, lakini kwenye utawala wa Vasco barabara hii inapitika kwa 100%. Hata kama kunakuwa na marekebisho madogo madogo, lakini kwa 100% barabara inapitika. Sisi tunasemaga ni 99.1 inapitika. Sasa hizi nalala.
Vasco Mgimba. Vasco Mgimba. Vasco Mgimba.
Vasco Mgimba ujue na matunda, ndio maana wanamchafua. Angekuwa hana matunda wasingemchafua. Umeona? Sasa ukiangalia wao wanavyomchafua wenyewe wanaonekana kama wasafi, kwa sababu hawana matunda, ndio maana bado wasafi. Umeona? Hawana matunda kwa sababu wameshatawala, wamefanyaje?
Sasa hizo ni ila gani nyinyi mnaelewa? Kuna maana. Yaani unakuta, yaani kama kuna makosa, huyu diwani wetu ni mzuri. Anashaurika, nyumbani kwake anafikika. Kila kitu. Halafu hadharau maskini, hadharau hali ya chini wala ya juu. Yaani yeye ni anapenda watu wote. Tunaomba na sisi wajumbe tuige mfano wa diwani wetu. Yuko vizuri. Ile Maholongwa ile imebadilika kulikoni. Sasa kama ni watoto wa Ludende hamjabadilika na huyu mtoto ni mzao wa Ludende, yaani tutawashangaa. Tutawashangaa. Wamama wenzangu mpo? Tupo. Mpendeza leo na siku hiyo mpendeze. Na kama kuna wamama wako nyumbani, amani sisi ni moto moto kwa Vasco wetu Mgimba. Yuko vizuri. Kwa hiyo naomba jamani, habari za kubadilisha badilisha ovyo madiwani, kuna siku tutapata moto utawaka, utatuwakia miili mizima, tutaungua. Achana, kwa sababu unaangalia mtu anafanya maendeleo, mtu mnafiki anasema hawezi, wakati mtu anaweza. Una maana ukiona mtu anang'ang'ana kwenye madaraka na hizi na maana Maholongwa ile siku ile walishangaa